Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, mko welo welo. Kawaida lazima nipitie hizi area ili niweze kuwapatia updates. Kama ni mara yako ya kwanza ama ni mgeni, make sure you subscribe. Kama ni mgeni na kama ni mwenyeji, kawaida endelea kucomment na kulike. So guys, as in I was saying, mission bado iko fiti, mission iko welo welo na mission inaendelea vifreshi. Na nikisema hivyo wadau, we are still opening up. Uchawi imeshindwa katika jina la Yesu na mambo inaweza kuonekana. Now, let me predict what will happen. What will happen next. Now, guys, as for me now, let me analyze my part. Yours itakuja baadaye. As for me now, mnacheki now mambo imeanza kujitokeza wazi. Until tumekuja kujua Afisa Mairo si msee mbaya. But the people that we are dealing with, au wasee obviously ni wabaya. Na nikisema hivyo ni kwa sababu gani? George ali open up akasema yenyewe yeye alikuwa anaogopa hii mambo yote kwa sababu alikuwa anaona anaweza fanyiwa nini? Anaweza uawa. Na kuuawa atauawa nani? Na mkubwa wa Mairo, senior wa Mairo. Now, if senior wa Mairo amehusika hapo, if senior wa Mairo amehusika hapo, guys, wacha niwaambie, bado kwa Mairo itakuwa ni changamoto. Na nikisema ni changamoto ni kwa sababu hii kitu kumaanisha haijaanza mahali ambapo wadau tulikuwa tunafikiria. Na furthermore, kupita kiwango ya mkubwa wa senior wa Mairo, kuna mwingine ako juu yake. Na huwezi niambia senior wa Mairo hapo ako katikati na kukose mwingine ako juu yake. So nimekaa nikafikiria nikaona, ukiona senior wa Mairo ako hivyo, kuna mwenye ako above yeye. Na mwenye ako above yeye anahusika na hii maneno. Kwa sababu wadau alitoa wapi maneno? Alianza tu from nowhere? Hapana. So kuna mwenye ako juu yake ama kuna mkubwa fulani. Kuna mkubwa fulani anajua hii riba yote, anajua hii story yote in short. Na ndipo sasa nawaambia wadau sahi mahali mission imefika, sahi ni ujichunge na mwenye ako next na wewe. At least sahi Mairo ameshasafisha jina manzi. Amekuja na amerealize watu hawamtambui na amekuja akasafisha jina. Ni heri ajifanye hivyo mjinga. Ni heri ajifanye hivyo mjinga. But guys, also remember niliwaambia. Niliwaambia. Na I thank God Officer DCI Godfrey amemwambia vizuri. Ukishinda ukifocus na hao watu wanashinda wakitype hapa. Ndio inafanya ukuje kwa studio kuongea na watu. Then wewe ni kama hujui chenye unafanya. Kwa sababu these people can type anything. Wanaweza type kitu yote ile. So wacha kufocus sana na chenye watu wana type hapa. Focus na kazi yako wewe mwenyewe. Juu obviously watu wanasema wewe ni nini? Wewe ni msaliti. But in real sense tumekuja tukaona wewe si hivyo. Na DCI amemtetea zaidi, by which hata mimi nimeona it's right. Nyinyi watu ndio mlikuwa mna judge, but it's right. Munge wait and see. Mungengoja muone. Unajua msitegemee mtu a behave the same. Ati juu ni afisa Mairo a behave venye Godi ana behave. Never. People have different characters and behaviors. Behavior yangu si yako. Yeah, behavior yangu si yako. Wewe uko na behavior tofauti, mimi niko na behavior tofauti. Hakuna siku ambapo utaona mimi na behave venye wewe una behave. Never ever. So kila afisa ako na hasira yake, kila afisa ako na tabia zake. Na tabia za Mairo ndio watu hawakumwelewa design watazihandle. Watu walizichukulia tu virahisi, ati wacha huyu ni msaliti manze zi. Anawaambia tena wadau, msitegemea ati tabia zifanane. Si mnaona? Kama mnajua afisa D na hasira ako na hasira ya hali ya juu. Si unaona? Tabia zitaifanana za mapolisi. So tuache tulikuwa tuna shida alafu mahali tumefikia saa hii si pahali pa kushinda tukiongea the same thing. Kwa sababu remember, once hata hawa maadui wetu wanajua kitu ambacho watu wanaongelea wataki hapa, they can fix something using the hiyo kitu hamtaki, negativity yenyu. Wanaweza fix something. So mahali mission iko, hii ni high time we support our officers, tuwaambie ama tuwashike mkono. Lakini sasa nyinyi mko na ubaguzi. Mko na ubaguzi just because mtu alikuwa na behave hivi. Zi. Na niliwaambia mapema na nikawaambia kulingana na prediction zangu, Mairo is a good cop. Kulingana nini? Kulingana na utafiti wangu. Nimekaa chini kaona Mairo is a good cop. Now you believe me, DCI Godfrey ashawaambia.
So what we usually do sahii, juu sasa tushajua ni mkweli, ni mtrue guys, let's support our officers. Lakini mkiwa ati pale kuna afisa mmoja mnafinyilia ama mnapendelea mmoja, mnaacha mwingine, then that shows mwingine atakuwa, si unaona kama alikuwa anasoma comments, so kumaanisha huyu mwingine atakuwa na nini? Atakuwa na wasiwasi 24/7, atakuwa na wasiwasi, these people hawanitaki nini. So hata vitu zingine za kukanyagia chini si za kushinda ati tukiandika pale hadi mission iishe. Hakuna confusion imeletwa, hakuna confusion. Nyinyi mnasema ati Mairo amekuja akaanza akafanya nini, akafanya divert mission. Hakuna mahali amedivert. These people before waende pale fulani they do agree. Hakuna mahali Mairo anasema ati tuende huku na huku. So these are kind of updates nilikuwa nataka kuambia ndio mjuange. Hakuna siku Mairo anatoka huko anasema DCI Godfrey tuende huku. These people wanakaa chini wanaelewana, tomorrow tunaenda kutafuta hii. So kama ni kukemea mtu, wakemee wote. Wakemee wote, ionekane tu wewe una haja na mission iendelee, wewe uko na haja na wafanye venye wewe unataka, by which msitegemee watu wafanye venye wewe unataka. Hiyo naye mtoe kwa akili kabisa, ati kitu ifanyike kulingana venye wewe unataka. Kitu itafanyika kulingana na venye mpango na mikakati itaenda. But ukifanya kila siku ni kufanya ambavyo venye mnataka, itakuwa ni changamoto. Itakuwa ni changamoto. So sometimes police work as a police. Msiwork venye mko controlled. Work as a police as long as you are doing the right thing. Hakuna msaliti. Work as a police. And thank you so much kwa watu wetu wenye walikuwa na as in wanaelewa venye situation iko kwa ground, wanaelewa venye situation iko kwa ground na waichukulii hivi hivi. Manzee, na wenye walikuwa pia wanaona Mairo ako right, the only thing is yeye ni polisi wa kitengo tofauti na huyu ni polisi wa kitengo tofauti. Unajua watu ni polisi wa vitengo tofauti. Wadau, acha niwaambie, na hakuna siku utaiona hata mwizi hata muuaji. Kwani hebu niulize wadau, mnakumbuka ile kisanga ya ule msee mwenye alikuwa anaua wanawake akiwa dump wapi? Ilikuwa kwa Mukuru ama wapi? Kuna base fulani msee fulani alikuwa anamada watu akiwatupa kwa masiwa line huko, kwa masewage. But wadau, hebu niwaulize, nyinyi mnaona kama polisi walimuua? Nataka tu mniambie, mliona kama polisi walimuua? Hawakumuua. Unajua ni kwa sababu gani? Police are not there to kill. Polisi wako pale kuserve justice, na justice inasaviwa na design nyingine ambayo nyinyi hamtegemei. Unajua expectation ya watu ni ule mtu auawe kama nini? Kama yeye, kama venye ameua. But polisi wanajua nikimfungia ndani. Juu ingekuwa ni kuua, sahi watu wote wanapatana ufisadi, wanauawa. Sahi Kenya tungekuwa watu kama Ruabe. Juu watu unapata kwa barabara, msee anafanya makosa, anapatia traffic nini? Do, anaachiliwa. So ni ufisadi bado. So tungekuwa sisi wote tunafanya mambo mengi, yani watu wangekuwa wanauawa. So police are there to work as a police. Na ndiposa my point is, ndiposa nawaleta kuambia, wakati Mairo alisema Lizzy haifai auawe, anajua chenye anasema na anajua this thing is recorded. Itakuwa ni vibaya sana, vibaya sana police officer kutamka hii maneno, mimi ninataka kuua, nitaenda kuua huyu nikimshika, na ako kwa kamera, ni vibaya sana. So these police are working smart. Nyinyi tu ndio expectation yenyu iko vibaya, mnataka msikie tu akisema huyu tukishika tunaua, but haiwezi enda hivyo, haiwezi enda hivyo. Polisi hata kama wanajua ataua, they don't have to tell you. Wawaambie why? Kwa nini wawaambie? So polisi wenyewe wanaendanga, wana reason, wanakaa kando, wanaona by the way tunafaa kufanya hivi na hivi na hivyo, ndio polisi wana reason. So expectation yenyu mlikuwa mnafikiria ati Mairo akae pale waambie, ah, tukishika Liz tunammaliza, tukishika Liz tunammaliza. Hiyo ndio ilikuwa expectation. And if that was the expectation, then hapo kidogo wadau, hapo mmenoa. Hiyo haingekuwa expectation hata kidogo, haingekuwa expectation ya polisi, ama hatuwezi expect ati DCI Godfrey wakati atashika huyu ama afisa D wakati atashika huyu ammalize z. Na the police are working kazi yao vizuri, wanaifanya vizuri. Yes, ule wa kusumbua mwenye anapatikana amejihami, well and good, ana support aangushwe. Mwenye anapatikana amejihami, anataka kumaliza nini, anataka kumalizia hawa wasee, huyo na support aangushwe. But the other people wenye wanasurrender, unajua msee akisurrender ako sawa. So akisurrender aachiliwe tu, apelekwe ndani, apelekwe ndani kwa utaratibu, si ati kumadwa.
Ikikuwa excess ama mambo iumane vibaya kabisa, I support mtu aangushwe. Mtu akileta kiburi aangushwe tu. Lakini kwa msee hajasumbua dau, kwa msee hajasumbua bado. Ii. Kwa msee hajasumbua mimi manze sioni haja. Wacha venye maafisa alikuwa anasema wawekwe ndani, wawekwe ndani. So guys, expectation yenyu si hivyo venye inafaa ikue. Mna expect vitu ambazo ni ngumu sana kuzimekia decision. Expectation mnataka every police work under Godfrey, by which it can't happen. The other thing, expectation yenyu ni ati kila msee anakuja akuwa na behavior za Godfrey, by which it can't happen. Kila mtu ako na behavior zake tofauti. So mission itaendelea whether watu wataona hii behavior ni mbaya ama ni mzuri. Mission lazima nayo iendelee. Hakuna siku ati mission itasimama kwa sababu mtu ana behavior. By the way, we are not here to control police. We are here to support police mpaka watoto wapatikane. So tuache hizi mambo za huyu afanye kazi vizuri ati nani must go, nani must go. What's that? Are you here to hizo ni politics za kipolisi. Those are politics. Watu mpaka washaanza kupredict ati Godfrey utauawa na huyu msee, Godfrey utauawa na nani? Na Mailo. Mnaekea mtu innocent vitu hakuna. You guys, you should apologize, by the way. You should apologize kwake. Yeye amekuja kwa studio na kuclarify watu. Na hata venye alijibu ile swali. Mnakumbuka wakati ambapo aliulizwa kama ako na bibi. Unajua si wanaume, wacha ni wachanua mangeusi, wacha ni mademu ni wachanue sasa. Si wanaume hatutoshekangi. Hiyo nayo wacha niwaambie ukweli. Once umepata ofa, hata kama uko na mama, umepata ofa pahali, unafanya nini? Unaamua kuchangamka kwanza. Ndio ndiposa hata mademu wakikuja inbox, as in, maboy wote ule, demu akikuja inbox aulize, "Boy, uko na msee?" Utasikia boy amesema niko naye lakini simpendi sana, ama kuna venye alinikosea. By which boy anaona anaweza handle wanawake wawili. Hivyo ndio wanaume tunaonanga, we can serve two ladies at the same time. Lakini mwanaume kujitambua, hiyo ni mwanaume kujitambua, but si mbaya, pia ni best kabisa. Na wakati ambapo, my point was, wakati ambapo aliulizwa uko na bibi, akasema, "Do they want to provide me one, do they want to give me one?" Unaona, as in that design, kwa mtu mwingine ataona ina sound as a rude, but sasa hiyo ilinipatia ishara tosha, huu msee kuna venye anaongeanga, si venye mnategemea. Eh? Si ati venye mnategemea aongee nini, aongee kiusoft. Yako sawa, lakini aliwaambia, "Do you want to provide me one?" Kumaanisha yeye alikuwa ako hata mngempea ako sawa, lakini shida hatujui kama ako na msee. DCI Godfrey siku hizi ndiye amenyamaza, ametulia na hizo maneno, ametulia na hiyo maneno. Lakini afisa Mailo at least sasa tumemuelewa, mmejua venye situation iko ground. So wadau, tu support our police, tuache mambo mingi, tu support police wetu, tuache mambo mingi hizi ati nani must go, nani must go. Sometimes inanikalia mbaya. Mimi nasikianga vibaya kuona mmoja anatia bidii, mwingine anakosewa. Inakuanga mbaya by the way. As in wanatia bidii wote, lakini mmoja ndiye ako appreciated. You guys, unajua issue hata nimejua, nimekuja kutambua nyinyi mafans ni nyinyi watu wenye mnachukua kila details na kila details mnachukua against. As long as mtu ameongea detail yenye haifai, mnaichukulia against, but amwangalie positivity ya detail fulani. So inafaa tukiangalia negativity on the other side tunaangalia positivity, ndio wakati ambapo tutaona itasaidia kiaje. Na wacha niwaambie wadau, hata historia ya kurekodi, hata Godi alikuwa nayo kule mwanzoni. Hii ati msirekodi, hata Godi alikuwa nayo kule mwanzoni. So ni kitu ambayo polisi wote wamekuwa nayo. So tuache kufikiria ati huyu ndio wa kwanza, tumsupport. Sahii amesha clarify, tumsupport, tukuwe naye kimoja. Inaweza kuwa fine sana nikipitia comment section naona hakuna Mailo must go. Hiyo ni kitu inaweza kuwa kitu ya maana sana. So guys, thank you so much, thank you so much. Guys, to subscribe. Alafu kuna link nimewekea hapo hivyo. Kuna link nimewekea hapo. Guys, hebu tuingie kwa hiyo link to support. Hapo kwa comment section. Tuingie kwa hiyo link, tufinye, to subscribe. Alafu wadau ndio ikuwe fiti, ndio onekana hawa ni mafans wetu. Enda tu pale kama kwa comment section andika tu "Marcus sent me here." Ama from Marcus Atesh TV. Guys, hiyo kitu ni noma sana kwa support kwa upande wangu kama mjui. So it will be a part of support.
So don't worry about it. Kama nimekuambia iko sawa kabisa. Guys, so acha niingie ingie mboka hivi. Acha niingie ingie nione mission itakuwaje leo. Tutaongea baadaye wadau. Thank you so much. May God bless you. Nawapenda sana, na kama wewe ni mgeni, make sure umefanya nini? Make sure you subscribe and don't forget to like the video, also share. Yes, wadau, tuonane baadaye. Bye.